Namwambia tu aendelee kufanya venye anafanya. Mi na support, yeah.
Yeah, we support that. Na wasee wakuwe true, watu wasee wakuwe transparent na wakuwe honest.
Sure.
Si ndio?
Yeah.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Tuko hapa, we have Fagilia TV, Trudy the actress, Kenyan PY, hey, Angodadi YouTube channel, City 254 and Reactor. Reactor, yes. Kindly make sure you subscribe to their channel. Na tuko hapa na Kamunene, The Munene's family.
The Munenes.
How are you guys?
Yes. Tuko poa sana.
Yeah, very fine.
You doing amazing.
Thank you,
Thank you, thank you,
Na
thank you so much.
thank you.
mnakaa vizuri sana.
Asante, asante.
Thank you, thank you, asante.
Sasa mmekuja kwa show ya anaitwa
Tayros.
DJ Tero.
DJ Tayros. Mnaweza tuambia relationship yenu na wao ni gani?
Tero amekuwa beshte for quite some time and also ametusupport sana kimziki.
Okay.
So yeye ni msee ako close to na sisi. Yes.
Aha, na journey yenu ya music ilianzia wapi?
Sisi tulijuana wapi?
Sunday school.
Siambie. Tulijuana since Sunday school.
Yeah.
Tukaanza singing hapo church church kidogo.
Yes.
Tukaingia, aliingia box yangu, nilianza kumkatia at class 6, but aliingia box hapo form 3.
Form 3.
Sasa hapo ndio tulianza music kidogo kidogo. But tulirecord after tulioana after 2019.
Yeah.
Okay. Hey, na tunaona nyinyi ni couple yenye inafanya vizuri sana and we have tunaona pale THEEPLUTO, sijui kama mnajua THEEPLUTO.
Yes. Yes. Tunamtambua,
Tunawajua.
THEEPLUTO ana sanitize street huku nje, which is very good.
which is very good. Which is very good.
Na
Yeah, very okay.
Wacha watu wasanitiziwe.
kunaona tuna
Yeah.
So nyinyi mna support what he's doing.
Yes.
Yeah, we do support.
Unajua ni vibaya. It's either if you are not for it, just toka, toka tu, wacha kucheza msee.
Okay.
Wacha kucheza msee. Si unaona venye wasee wanakuwa hatu uko nje.
Yeah.
It's better you be uingie kama umedecide.
Okay.
Kama hujadecide wewe kaa tu nje, mtu afosiwi. Yes. Yeah.
So in short nyinyi mnasema THEEPLUTO anafanya kazi safi sana. Juu
Kabisa.
Na anafanya kazi poa.
kuna couples mingi hapo tumeona zime break, THEEPLUTO anapatana na wao wana cheat.
Yeah.
Wengine wameoana kama nyinyi.
Imagine.
Actually they have been in like marriage for a long time lakini unapata
Yes.
Yeah.
wanaachanishwa. So mnaweza waambie ni like THEEPLUTO mwambie something.
Wanachanishwa.
Tunajua ata watch.
Mwambie.
Mi namwambia tu aendelee kufanya venye anafanya. Mi na support, yeah.
Yeah. We support that. Na wasee wakuwe true. Watu wasee wakuwe transparent na wakuwe honest.
Okay.
Sure.
Si ndio?
Yeah.
Yes.
Yeah, by the way, hata nyinyi napenda kazi yenu, mnafanya kazi poa sana and you inspiring a lot of youths outside there.
Thank you. Kabisa.
Wanawaangalia sana. And then pia tunaona kitu ingine inaendelea huku kwa mtandao, like mnajuana na Ringtone.
Kabisa. Ringtone tunamtambua.
Yeye ni chairman wa chairman.
Chairman.
Wa gospel.
Chairman.
Okay, sasa huyu chairman, kuna swali nilikuwa nataka kuwauliza.
Yes.
Mko na uhusiano na chairman?
No.
Hamna any na mnampenda?
But tunamfuata tu Kenya anafanya. Tunamuona tu. Ringtone nilimuona live live akiwa high school. So tukiwa high school.
Tukiwa high school sisi. Yeah.
So napenda music yake specifically.
Okay.
Drama drama huko si huko.
Kwa drama unapenda music yake?
Lakini kwa music yake napenda, yeah.
Yeah.
So to expect nini kutoka kwenyu?
Tunafanya a lot of projects. Actually we are releasing one. Tumefanya live of 3 projects. Tumerelease moja. Na tuna release zingine 2 more.
Okay.
Yes, very very soon.
Very soon, very soon.
Oh, very soon.
Yes.
Yeah.
Wow, mnaweza tuimbia kawimbo kamoja at least wasikize?
Kuna hii ngoma tuimbe gani? Kuna hii ngoma yenye ilishinda awards, worship song of the year.
Yenye tu mna Okay, mnaweza tuimbia, yeah.
Badiliki kamwe, ewe Yesu wa ajabu, usiyeshindwa kamwe, ewe Yesu wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, ewe Yesu wa ajabu. Yeah.
Oh, nice guys, as you can see wanaimba vizuri sana.
Thank you, thank you.
Ya tunataka mshout out channel yenu, watu wa follow, ya wawapate wapi?
Asante. Kabisa. Yeah, unatupata The Munenes, unatafuta kila mahali YouTube, every social media tuko huko The Munenes.
Facebook, Instagram, The Munenes.
So waende hapo wa subscribe na tuko na mtabarikiwa, tuko na a lot of songs hapo just for you guys, na tuendelee kushare.
Yeah.
Na pia na request wasi wenye wana watch, eh? Let us support our own.
Yeah.
Hata nyinyi watu wa support, you are our own. We support our own content.
Yeah.
Eh?
Man, talking of support, kuna tunaona artist wengi wanapiga strike content creators sana.
Yes.
Unapata tumekuja hapa kwa support, manze tumejituma, and then after tumesha record tunaenda pale tuna upload strike. So sijui nyinyi mnaweza ongelea aje kama artist kwa hiyo story.
Aye. Si poa. You know what happens, eh? It's good to grow pamoja. You understand?
Yeah.
We ukigrow, mi ni grow the better. Alafu unajua nyinyi ni nyinyi mnaweza kureachia wale wasanii pia wako huku grassroots,
Yeah.
Yeah.
wenye hawafikiwi na hizo za nini.
Mm.
So wasanii tuache hizo. Let us support one another.
Yeah.
Furahia kuona umejenga msee mwingine ama namna gani?
Yeah, true.
Yeah, ukiona like a tree ina benefit wasee wengi, ina benefit ndege, ina benefit msee mwingine kwa kivuli, all those things.
Mm. Yeah.
So we are like a tree.
Yeah.
Tuna benefit wasee wengi sana. Yeah.
Na tunaona you as couple mnakaa vizuri. Ni nini na inspire kwa hii marriage yenu? Like you are in your life, maybe your wife anaweza ongelelea hiyo.
Thank you. Sijibu hiyo.
I would say our friendship. Our friendship.
Yes.
Hiyo kaspark ya friendship ijai die in our relationship. He's still my best friend.
Yes.
So that's what. Hiyo ndio nasema inatuweka.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Thank you. Kuna swali?
Mimi niko na swali hapa mimi. Mimi naitwa, oh, acha anapiga simu pale.
Tunakam. Haya, kama nakuja hapa, niko tu hapa kwa pitch. Tunakaa. Ah, niko hapa nyuma ya pitch. Haya, kama.
Ya swali ya mwisho yani, unajua msanii anaitwa kwa stage saa hizi. Mimi naitwa MC Joshua kutoka Fagilia TV yani.
Ehe. Kabisa. Kabisa.
Niko na swali, yani nyinyi kama couples hamjawahi kuwa na any, yani hatujaona kwa mtandao kama mshai break up yani.
Yes. Yes.
Ama kuchase clout.
Hamjawahi tumia hiyo kama inaitwa aje?
Kuchase clout.
Chase crowd.
Ya.
For us we hate drama. We like being real kwa sababu wase wengi wanakufuata sana.
Yeah. Mm.
Once umemess ati ni chasing crowd, kuna msee pale uta disappoint. It's good to be real na ujue kuna wase una inspire.
Mm.
So we do the right thing.
Yeah. Yeah.
Yes.
Oh, nice. Okay.
Yes.
Mimi naitwa Kenyan PY kutoka pale Kenyan PY.
Yes. Kabisa.
So kuna huyu jamaa anaitwa Kife.
Anaitwa Kibe, yes.
Kife.
Kibe.
Kife alikuwa anasema, anaongelea about relationship.
Kibe, okay.
Anasema relationship ya watu inafaa ikuwe private.
Yes.
Haufai kuanika kwa watu.
Yes.
Wewe unaonaje hii swala yenye alikusema?
I love that. We like our things ikuwe too private. But where kuna zingine huwezi shinda ukiweka private, but ni vizuri tu kuweka private.
Huwezi weka private.
Juu wasee understanding yao ni tofauti.
Yeah.
Kuna wenye watakuwa wanaona una brag, which is not the case.
Yeah.
So I like it that way.
Yeah.
So wewe una support Kife
Yes, hapo. Only that. Unajua Kibe ni msee mwingine tu ako controversial, so kwa hiyo point peke yake.
peke yake?
Maybe ya mwisho, DJ Terots ana celebrate 10 years
Yes. Yes.
Yeah.
in the ministry.
Kabisa.
You being here, what that message yenye mna pass across today?
Yes. Yes. Wow. So kuangalia 10 years tunaambia wase it is possible.
Mm-hmm.
It is possible, keep on pressing, breakthrough yako iko.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah. Si ndio?
Kuna swali lingine ama tumalize? Sawa sawa.
Naona tunakujiwa.
Thank you so much for your time.
Sawa.